Mchezo ambao unakwenda kuchezwa wa Alliance Football Club dhidi ya Ndanda kutoka kule Mtwara, na hapa ni katika uwanja wa Nyamagana. Kikosi cha Alliance: John Mwanda, Israel Patrick Mwenda, Mackenzie Ramadhani, Michael Chinedu pamoja na Jason Tegete. Wachezaji wawili ambao watakuwa na kazi ya kuweka kambani mipira ambayo itakuwa inatengenezwa akina Juma Nyangi. Ndanda kutoka kule Mtwara, Ali Mustafa Mtingi, Aziz Sibo, Said Shabani. Ndanda watu wanne wanne wawili. Mfumo wa wachezaji wa Ndanda wanakwenda kucheza namna hiyo, vijana wa Meja Abdul Mingange. Na waamuzi wa mchezo leo Grace Wamala, Adriel Yomba, Elikana Muhoja na Ahmad Simba ni mwamuzi wa katikati dimba la Nyamagana, na mwamuzi Ahmad Simba akiamuru kuanza kwa dakika 45 za awali mchezo kati ya Alliance dhidi ya Ndanda. Mimi ni mtangazaji wako Salum Kidedea Ulamani, kwa mwenzangu Oscar Nixon, kuwaleteni kile ambacho kinajiri katika dimba la Nyamagana hapa Mwanza.
Ili kuweza kuwatuliza vijana wake.
Shaka kona ndani bado japo kucheza, wanaondosha nafasi nzuri kwa kamata mlinda mlango Ali Mustafa.
Tazama kona ya Martin Kigi, namna ambavyo alicheza Deus Cosmas, baadaye Jerison Tegete akaikosa wakati Ali Mustafa anaikamata. Inaonekana, tazama hiyo Jerison Tegete na kama
Kasim Zirai kocha wa Alliance. Kigi Makasi kashaweka ndani katika lango la Alliance, nafasi kwa Ndanda, wanapoteza nafasi. Nafasi nzuri sana Vitalis Mayanga.
tazama pasi ya Kigi Makasi inamfikia Vitalis Mayanga kwenye eneo zuri, lakini anakosa utulivu.
Wanaondoka vijana wa Alliance. Kisha ndani piro pale kwenda kucheza kule mlinda mlango Ali Mustafa. Juma. Shoti mbali piro anakwenda pembeni, unakwenda nje, goal kick.
Juma Nyangi aliangalia na akaipiga kama cross hivi, lakini hakuwa na mawasiliano mazuri.
Bado anamiliki vijana wa Alliance, anapita. Anashika ndani, akataa piro pale Abdul Razak, nafasi kwa Alliance, Michael Chinedu kwenda kubabatiza kule, bado natolewa nje, kwenda kucheza vizuri sana Med Koja.
Tazama nafasi ambayo alijaribu kwenda nayo Michael Chinedu na
Bado ana control vizuri sana. Wanaondoka vijana wa Alliance, nafasi kwao. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi Ahmad Simba.
namna ambavyo Deus Cosmas alimwanzia Martin Kigi, Jerison Tegete alionyanyua ule mpira, na kwa mujibu wa picha za marejeo hakuna Hemed Hoja kunawa ule mpira, lakini mwamuzi amesema ni foul, lakini kwa mujibu wa picha za marejeo zinaonyesha ulimgonga ule mpira kifuani.
Mwamuzi anasema twende kazi. Nafasi kwenda kucheza mpira wake kambani, bao la kwanza kwa vijana wa Alliance. Wanakwenda kuandika bao la kwanza. Israel Patrick Mwenda anakwenda kuwaruaza Ndanda mapema tu dakika ya 9 hii katika dimba la Nyamagana. Bao la kwanza Kasim Zirai, kocha wa Alliance anamwambia naam. Mambo ndio haya ambayo alikuwa anataraji. Mpira wa foul ambao umekwenda kupigwa umekwenda pembeni kwenye lango la Ndanda na kumwacha mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge akiwa anatazama tu mpira umekwenda pembeni. Azizi Isa Sibo,
Israel Patrick Mwenda alitazama tu akapiga pembeni kwa Ali Mustafa, na walinzi hawakutimiza majukumu yao. Ali aliwapa jukumu akaenda upande wa kulia na Israel akapanikisha kuuvusha ule mpira. Walinzi kama waliukataa hivyo wakaukwepa, na moja kwa moja unaenda kambani. Miongoni mwa walinzi ambao walikuwa bora kabisa kwa msimu wa 2019 2020.
David Richard, Patrick Israel Mwenda, Israel Patrick Mwenda, 1-2 anacheza vijana wa Alliance, cheko ndani. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Ndanda.
Namna ambavyo waligongeana Alliance, Israel Patrick Mwenda alikuwa ameshaona upenyo na akaipitisha, wakati Martin Kigi anatulia akadhibitiwa.
Israel Patrick kashaijaza ndani katika lango la Ndanda, wanakwenda kuondosha Hemedi Koja. Wanaanza safari tena vijana wa Alliance, wanakataliwa. Martin Kigi huyu fanana sana Juma Nyangi, cheza 1-2 sasa. Kosea Tegete. Kigi Makasi kashaiweka ndani, nafasi pengine kwa Ndanda, anafanya nini? Bado anapoteza nafasi, Ndanda anaondoshwa na vijana wa Alliance kwa purukushani ile.
Namna ambavyo alijaribu kuondoka kwa uzuri kabisa wakati anamdhibiti
Abdul Hamis kashaka pembeni kwa Vitalis Mayanga. Vitalis kwa Abdul Hamis, kijana hatari sana, kataliwa kule, anaondosha bado Mayanga.
Shuti mbali, mpira anakwenda kucheza, nafasi kwa Ndanda na kakabani. Wanasawazisha Ndanda. Abdul Hamis anarudisha mchezoni vijana Ndanda. Wanakwenda kusawazisha Ndanda. Alikuwa ni mashambulizi ya mfululizo katika lango hili la Alliance. Tazama hii.
Namna ambavyo alianza akamwachia Abdul Hamis, akaicheza Geoffrey Luseke na akakuwa mtu. Vitalis shuti lake akalicheza goalkeeper, na unaweza ukaona namna ambavyo walinzi hawakujipanga vizuri, kwa sababu first save ya Geoffrey Luseke hakuna aliyeokoa, na baadaye akaicheza John Mwanda, hakuna mtu aliyeokoa mpaka anakuja kumalizia Abdul Hamis. Walinzi wa Alliance hawakujipanga vizuri kwenye shambulizi ambalo alifanya Ndanda.
Cosmas kashaiweka mbele. Kamata mlinda mlango Al Mustafa Mtinge. Koja akiwa anamwambia Michael Chinedu, huwa anatazama. Kuna kukaa chini Al
Anauania Ali Mustafa na Michael Chinedu, alienda kumpitia kwenye mguu Ali Mustafa.
Omar Hamis. Kwa fupi ile. Taro Donald na Vitalis Mayanga. Vitalis kaenda kupiga mpira umekwenda nje. Kigi Makasi. Narudishwa tena ule mpira unakwenda nje. Kwenda kuondosha Abdul Razak. Michael Chinedu. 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 Tayari ukwisha toka ule mpira. Shabiki wako kule juu na hii ni nje ya uwanja huu wa Nyamagana. Bado anajaribu kucheza vijana Omar Mponda, Abdul Hamis Mponda Omar. Anakashuta mbali Omar Mponda, mpira unakwenda nje. Cheza sasa vijana Alliance. Tegete kaiweka kwa Richard, nafasi. Mwamuzi anasema hakuna chochote ambacho nimeona. Inuka David Richard. Taro Juma Nyangi kahamisha upande ule wa kushoto, imefika vizuri sana ile, atafanya nini? Shoti mbali, piga Martin Kigi,
Kwa Gerson Tegete ambaye alimwanzia David Richard wakati amemzunguka mtu wa pili. Hiyo hapo Jerry aliweka, David Richard akamfinya mtu wa kwanza, kaingia kwenye box. Baada ya kuona mpira umemzidi akaenda chini.
kaiweka kwa Vitalis Mayanga, anamwekea tena Abdul Hamis. Kamata mlinda mlango John Mwanda, unatoka mpira ule. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kigi Makasi.
Namna ambavyo aliipokea ile Vitalis akamwekea, na goalkeeper John Mwanda alikanyagana na mlinzi wake Israel Patrick Mwenda, wao kwa wao. Hiyo hapo hakuguswa na mtu, Mwenda ndo alimgusa na mwamuzi akapuliza filimbi.
Haya, Kigi Makasi kama alikuwa anamwambia mwamuzi. Mwamuzi anasema Ahmad Simba kutoka Kigoma, mimi ndio nafahamu sheria wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kishaweka ndani Michael Chinedu. Chinedu anapita Michael. Ishawekwa basi imekuwa ndefu mno ile time anakuwa kushotea.
Deus Cosmas alikwenda kuguswa na kiganja cha mkono, kuna jambo limetendeka.
Juma Nyangi. Shuti ambayo unamtoka. Wanapoteza nafasi nyingine vijana wa Alliance.
Shuti la Juma Nyangi tinge likamtoka Martin Kigi akashindwa kwenda kumalizia, na inaonekana
Deus Cosmas wanapiga tena katika lango la Ndanda, wanakwenda kuondosha, walichanganya wenyewe Ndanda. Cosmas Deus Kigi Makasi anakwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Deus Cosmas kuchukua ile tu ule mpira, ilikuwa ni foul.
namna ambavyo Kigi Makasi chomekea Ndanda wanatumia nguvu kubwa zaidi na wanachelewa kufika kwenye matukio.
Haya, nafasi kwa Ndanda kwenda Alliance katika lango la Ndanda. Sheko kona ndani, Chinedu anapita. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Chinedu umecheza.
Hiyo hapo inaonekana Michael Chinedu ndo alikuwa anavutwa jezi.
Mponda yuko wapi? Kaiweka tena kwa Abdul Mayanga Vitalis, nafasi kwa Ndanda, wanapoteza.
Naambiwa amecheza foul Vitalis Mayanga. David Richard, David anapita, shuti yake inakwenda nje, goal kick. Kona. Mwamuzi anasema twende, piga kona hiyo. Cheza kupanchi mpira pale Ali Mustafa Mtinge. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Alliance Football Club dhidi ya Ndanda zinamalizika katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza, kwa timu zote mbili zikiwa zinakwenda kupumzika kwa mashuti ambayo yamelenga lango ni matatu kwa Alliance, mawili kwa Ndanda. Mashuti ambayo kulenga lango ni matano kwa Alliance, sita kwa Ndanda. Kona ni nne kwa Alliance, mbili kwa Ndanda. Na dakika 45 za kipindi cha pili mchezo kati ya Alliance dhidi ya Ndanda ndio hivyo tena zimekushaanza. Kwenda kukamata mlinda mlango John Mwanda.
Vitalis Mayanga.
Shekwa ndani mpira kwenda kucheza lakini unapita kwa kwenda kupiga shuti mbali, kamata mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Kishaanza haraka haraka kwa Azizi. Kaiweka vizuri sana ile. Cosmas Deus wanapoteza nafasi vijana wa Alliance. Kamata mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Omari Hamis kwenda kucheza Eric Mrilo. Vitalis Mayanga, nafasi nzuri sana kwa Omari Mponda. Anakashuti mbali, mpira unaenda kambani. Bao la pili kwa vijana wa Ndanda. Alikwenda kuweka shuti ya mbali Omari Mponda, anakwenda pembezoni mwa mlinda mlango John Mwanda na kuandikia Ndanda bao la pili. Dakika 51 Ndanda.
Tazama pasi ya Vitalis Mayanga, Omar Mponda, hesabu nzuri, anaweka mpira ule ndani ya kimia. Ukiwatazama walinzi namna ambavyo walikuwa wanamtazama wote walienda kumzuia Vitalis Mayanga, akamwacha Omari peke yake. Wakati anapewa ile pasi alikuwa kwenye eneo zuri, akachagua upande tu, na goalkeeper John Mwanda naye alikuwa amejivuta kushoto, anaenda pembeni, anawaambia watu tulieni, tulieni. Vipi, anamaanisha nini? Ana jambo lao. Afu anawaita wenzake, anambia njoeni huku bwana.
Azizi Sibo ambaye ni foul. Ramadhani Mackenzie dhidi ya Vitalis Mayanga. Kadi ya njano kwa Vitalis Mayanga.
Azizi Isa Sibo alinyanyua mpira ule wakati Vitalis Mayanga control ule mpira na kutunishiana vifua hapa, ambia kaka, vipi kaka?
Wanaondoka vijana David Richard kwa Michael Chinedu. Wanapotezana wenyewe. Kamata mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Omari anajaribu tena shuti mbali, Omari Mponda anakamata mlinda mlango John Mwanda. Shabiki wao wakiwa wamejitenga wenyewe wawili. Na shabiki ambao wamefika katika dimba la Nyamagana. Imefika Zabona. Piga mpira juu na kwenda nje, hakuwa na faida kwa Alliance, ni goal kick. Israel Patrick. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Ndanda. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Iko chini Michael Chinedu.
Hiyo hapo Ruseke alimimina maji yale, Michael Chinedu alivyoenda juu, anaonekana
Tazama marejeo ya picha, alikwenda juu Abdulrazak Mohamed na alikuwa ndani ya penalty box.
ndani ya box.
Na tusubiri mwamuzi. Iko Martin Kigi atafanya nini? Martin anakaka mbali, Martin Kigi 2-2. Wanasawazisha Alliance. Wanasawazisha vijana Alliance. Martin Kigi anakwenda kuweka pembezoni kule kwenye dari kwenye lango la Ndanda. Mabao ni 2-2.
Martin Kigi akiweka kambani bao lake la 6 msimu huu wa VPL. Ukitazama namna ambavyo walinzi wanamsaliti kwa mara nyingine Ali Mustafa Batez akiwa amewapanga, lakini wanaenda na hakuna ambacho amefanya, anaweka mpira huo kambani. Martin Kigi kwenye performance nzuri kabisa msimu huu, bao lake la 6 akiwa na assist pia ama pasi za mwisho 6, na anarejesha Alliance mchezoni.
Haya. Akiwa anafanya mabadiliko Ndanda.
Shapigwa tena katika lango la Ndanda. Chinedu Michael. Mpira unakwenda Ndanda. Martin Kigi anakatena kamata mlinda mlango Ali Mustafa. Mwamuzi anasema hiyo ni foul kuelekezwa Alliance. Taro Donald. Kigi Makasi kainyanyua kwenye lango akamata mlinda mlango John Mwanda. Na Kigi Makasi nahodha ndio anakwenda nje kwenye kikosi cha Ndanda. Sheka maji ndani, kamata mlinda mlango Ali Mustafa. Chanza haraka haraka na Abdul. Kule bado wanasogea. Martin Kigi kashaweka kwa Cosmas. Ahmed Koja anakwenda kuondosha Abdul Razak. Tiwa Ndanda. Badiliko anafanya Ndanda. Joseph James anaingia. Anaingia Omar Ramadhan. Mabadiliko ambayo anayafanya haraka haraka vijana wa Alliance. Daniel Manyenye akitoka David Richard. Kashaweka ndani, mpira unakuwa je, goal kick. Anakwenda kucheza Deus Cosmas, shoot mbali, mpira unakwenda nje, goal kick.
Jaribio hilo la Deus Cosmas, jaribio zuri sana na alifanya. Fuata sasa maelekezo ya mwalimu,
Katika nafasi nzuri Abdul kaiweka pembeni, imefika Kasimu Mdoe kainyanyua kwenda kucheza, anapoteza nafasi ile. Omari Ramadhan waondoka sasa vijana wa Alliance. Chinedu kauacha. Haya, Zabona kwa Michael Chinedu. Chinedu, mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Ndanda. Chini Michael Chinedu
namna ambavyo walikuwa wanaondoka kwa uzuri kabisa. Joseph James alimpa Michael Chinedu, na alichokifanya Azizi Sibo kaangukia tu miguu ya Michael Chinedu.
ushachukua kadi ya njano. Mwamuzi anasema twende kazi. Martin Kigi wanakwenda kuondosha Ndanda na Israel Patrick haujatoka. Chobi Abdul Hamis wanakwenda kuondosha Alliance.
Namna ambavyo Eric Murillo alikwenda kucheza ule mpira
Zabona, Zabona na Said Bati. Zabona anapita, anaka shuti, anacheza mlinda mlango anaupangua Ale Mustafa Mtinge, Azizi Sasibo, Abdul Hamis, Vitalis Mayanga anaambiwa umesukumwa. Cosmas Deus, bao la kwanza katika mpira wa adhabu. Zile Patrick anabatiza ukuta ule, cheza Geoffrey Luseke peke yake. Martin kaiingiza ndani, imefika tafuta Michael Chinedu, mpira unakuwa mrefu, unaondosha na Said Bati. Zabona shuti je,
hiyo hapo, Michael Chinedu kati ameukosa, alikosa utulivu. Jaribio zuri.
Zabona kauacha, Zabona kaiweka kwa Michael Chinedu, unakuwa mrefu mno, anakamata mlinda mlango Ali Mustafa. Abdul anakwenda, Hamis Abdul anapewa ni foul. Eric Mlilo anakwenda kucheza foul kumchezea Omari Ramadhan, kwenda kumbatiza, anaondosha Alliance. Zabona wanauacha nyuma, lakini wanakwenda kuondosha na umeucheza na mkono mchezaji wa Alliance Deus Cosmas tayari kucheza foul Omari Ramadhan, kadi ya njano Deus Cosmas. Abdul Hamis 1-2 wanaondoka Ndanda. Vitalis Mayanga, Vitalis kamata mlinda mlango John Mwanda. Deus Cosmas pale pale kaiweka ndefu sana, anakwenda kucheza, kamata mlinda mlango Al Mustafa Mtinge. Juma Nyangi kashaiweka, wanaingia ndani sasa, anakwenda kutolewa nje, goal kick, poteza ile nafasi. Said Bati imefika kwa Omar Ramadhan, kaiweka lakini inakuwa ndefu, inakwenda kukamata John Mwanda. Haya, inawezekana pia ikawa ni safari njema kwa vijana wa Alliance. Ushaweka nafasi kwa Zabona. Zabona anatuliza, bado anatafanya nini Zabona? Wanapoteza nafasi ya Alliance. Wanapoteza nafasi ya wazi vijana wa Alliance, wanakwenda kuondosha Said Bati.
Yuko chini pale mchezaji wa Ndanda Ahmed Koja yuko chini pia John Mwanda. Na mpira unaokaa kumalizika katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Timu zote mbili zikigawana alama moja moja, sare ya mabao 2-2. Ndanda wakiwa wanapata alama moja na mabao mawili, halikadhalika kwa vijana wa Alliance. Mwamuzi anakwenda alikuwa anazungumza na Abdulrazak Mohamed. Vijana Ndanda wakiwa wanatoka, Meja Abdul Mingange akiwa yuko pale, vijana wa Ndanda wakiwa wanatoka mara baada ya shughuli ya dakika 90 za mchezo wa leo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wamekaa pale katika pitch ile ya Nyamagana. Michael Chinedu yuko pale. Full time, mashuti ambayo yamelenga lango ni 4 kwa Ndanda, 6 kwa Alliance. Full time, Alliance 2, Ndanda 2. Ulama Excel Kidedea Ulama, mwenzangu alikuwa ni Oscar Nixon. Bye bye.